Hatimaye mwili wa Spika mstaafu Job Ndugai umezikwa hapa. Hii ndiyo safari yake ya mwisho. Viongozi mbalimbali na wananchi wamejitokeza hapa kumuaga Ndugai. Nimezungumza pia na wananchi walioshiriki kumuaga Ndugai, ambapo wamemuelezea Ndugai kuwa ni kiongozi ambaye ameweza kuleta mabadiliko katika wilaya ya Kongwa tofauti na miaka ya nyuma ilivyokuwa.
Ndugai tunamkumbuka kwa mambo mengi sana, tukilinganisha na miaka ya nyuma 2009, Kongwa ilikuwa mbaya sana, kulikuwa hapafai. Sasa hivi tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yake. Hata nyie mnaona waandishi wa habari, Kongwa ilikuwa sio Kongwa wakati wa 2009. Mpaka sasa hivi tukilinganisha ni mambo mengi sana amefanya, barabara, taa za barabarani, yani kunapendeza sasa hivi. Tunafurahi Mungu, maanake sisi sio wenyeji wa huku, sisi ni wahamiaji. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake na mambo mengi aliyofanya, tunamkumbuka kwa mengi sana.
Kwa kweli toka nije hapa Kongwa ilikuwa ni 2011. Kongwa haikuwa namna hii kama ilivyo sasa hivi. Yaani Kongwa ilikuwa iko nyuma sana. Lakini mheshimiwa wetu ameweza kuifanya Kongwa ikawa ni ya mfano pia. Kwanza kuna mashule mengi, alikuwa anasisitiza sana elimu. Kwa kweli amesisitiza swala la elimu sana. Kwanza alikuwa anapiga vita sana hata watoto ambao wanatoka labda wanaenda kufanya kazi mijini, alikuwa hapendi hicho kitu. Alikuwa anapenda sana watoto wasome, watoto wapate elimu.
Tulikuwa pamoja naye na hali aliyoikuta kwa kweli ilikuwa dhaifu sana, lakini ninajua hawezi kuwa ametimiza yote mahitaji ya wananchi, kwa sababu mahitaji yanakuwa kila leo, lakini amejitahidi kufanya yale ambayo yanaonekana dhahiri. Kwa mfano hospitali yetu ilikuwa hali mbaya, lakini sasa hivi ni hospitali ambayo ina hadhi kwa kweli tukilinganisha na wilaya yetu mama ya Mpwapwa. Alafu kija barabara hizi za mjini zimekuwa nzuri, na hata huduma ya umeme imegusa kila kijiji, japo haijamaliza vitongoji vyote. Na tunashukuru kwa sababu kuna kituo cha kupoza umeme bwawa la Nyerere ambacho kiko eneo la kata ya Ugogoni, kijiji cha Machenje. Wagombea wenzake au watiania wenzake walitengeneza, wakifika mahali wananunua watu wahuni wahuni ili uonekane kwamba huyu hapendwi. Lakini na kwenye mitandao ilitokea sana, lakini ikaja kudhihirisha kwamba pale ilipopigwa kura ikaonekana kweli anapendwa, tofauti na wao walivyokuwa wanatangaza na walivyofanya. Wale ambao walikuwa wanasherehekea ni wale ambao walikuwa mlengo mwingine, ambao hata wao wakipewa hawawezi kumaliza yote. Kasoro ambazo zipo ni za kawaida sana, ambazo mtu hata yeyote anaweza hawezi kutimiza yote.
Mimi nimeguswa na msiba wa Mheshimiwa Ndugai kwa sababu juzi tulikuwa naye kwenye upigaji wa kura za maoni. Tulikuwa naye kwenye kura za maoni juzi akiwa mzima. Kwa kweli nimeguswa na msiba huu niliposikia Job Ndugai amefariki, mpaka sasa hivi nahuzunika sana. Sina tamaa na siamini mpaka sasa hivi. Namkumbuka kwa sababu Kongwa imefanya mambo mengi sana. Mashule, angalia taa za umeme barabarani hapa. Kutoka hospitali. Hospitali ya Kongwa ya wilaya ilipokuwa imependeza kwa sababu ya kwake yeye. Shule za sekondari ni nyingi, kafanya kazi nzuri, tunamshukuru sana. Lami toka Mbande hadi Kongwa. Kwa kweli mtu tunamkumbuka kwa mengi wote Kongwa.
Tuwe na udongo mahali kwa ajili ya.
Majivu kwa majivu na mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante Baba Askofu. Kwa upande.
Watoto watafuatiwa na wajukuu. Watoto nyuma ni wajukuu. Baba mdogo wa hayati Job.
Kwa leaders hatuwezi kwenda.